Miezi kadhaa baada ya ukuta wa makaburi eneo la Bula kubomoka, hatimaye wakazi eneo hilo wamefanikiwa kujenga upya.
Wamezikwa hapa. Sisi ni wakaaji wa Isiolo. Nimefurahia Yahya ameniita na ile kazi wanafanya, nimeona kazi mzuri. Komiti wameshikana, ile kazi wameendesha. Hata nikipita hapa nakuta asubuhi, jioni na Yahya wako hapa, vijana wako hapa wakiendelea kazi mzuri, na ninashukuru hawa vijana wamefanya kazi ya maana sana. Yahya, mmefanya kazi ya maana. Hakuna haja watu wakosane, hakuna haja watu wagombane. Umejitolea. Ninajua hata mamako na baba wako hapa, mamangu mwenyewe yuko hapa, baba yuko hapa, babu, watu wetu yote ya Isiolo, wenyeji wa Bulapesa wako hapa. Na kitu tusifanye siasa kwa kaburi, kitu muhimu tufanye tushikane, na wa vijana wameshikana. Nimefurahi sana na kazi imeendelea vizuri.
Hiyo wa vijana wakaenda kuchukua ile vitu wakalete, wakaongoza ile pesa ile walipata kwa msaada wa Waislamu, wakaongoza pamoja, ile ukuta ikasimama. Mwenyezi Mungu wa vijana ile walifanya hiyo kazi, apatia maisha mrefu na apatie nguvu na wapatie kitu wanataka, kwa sababu wamesimamia kaburi yao ya wazee yao Waislamu wako ndani, mamilioni ya watu iko hapa ndani.
Sisi si ati tulikuwa na nguvu ama sisi ni wajanja. Tuliona mwili zetu zinatoka hapo ndani, kuirudisha hatuna uwezo. Tulianza sisi wenyewe kutoa shilingi mia mia na kusimamisha wapita njia na kuwachukulia mia mia, tukasimamisha hii kaburi.
Sasa kitu ingine naomba serikali ya kaunti iweze kuangalia wale vijana walifanya hii kazi, angalau hata wapewe kazi. Vijana wale walifanya kazi ya kaburi wapewe kazi.
Akihutubia wanahabari, wakazi eneo hilo ametoa shukrani kwa wale wote waliochanga na kufanikisha ujenzi huu.
Among all elected leaders, wale walichaguliwa na kura zetu tuliwawekea, sisi ndio waajiri. 17 MCAs, the 2 MPs plus senator plus women rep plus nani, sisi all elected leaders hatukupata msaada kwa mtu yote isipokuwa Governor Abdi Guyo peke yake. Na kilio chetu sisi hatukumfuata, tulituma tu habari akiwa ako kwa misukosuko katikati ya Senate, akiwa na shida ambaye anapambana na mambo zetu za Isiolo, akatuma vitu ambaye zilikuwa shilingi 60,000, akatuma hardware, vitu zikatoka kwa Mwangaza zikakuja.
Jina naitwa Tono Omar. Sisi ndo tulianza hii project. Wanafiki walitoroka hapa hivi. Wanafiki walitoroka. Tulipokwama hapa, tulikuwa tunaendelea, tukaomba msaada. Hii msaada ambayo tuliomba ikafikia mpaka governor. Hatukumuita governor, akalia, akasikia kilio chetu. Na tulikuwa tumekwama hapa. Akatutumania material, tukabidi tuendelee na tukaendelea mpaka sasa our mission is accomplished. Na si ati tunamsifu kama nini, tunamsifu kama Muislamu, si kama kiongozi ataingia hapa pia yeye. Ametoa sadaka yake, tumekwama, ametuinua, lazima tutampokea.
Hata hivyo, amekashifu wale waliojitokeza kuvuruga kikao chao na wanahabari, huku akihimiza wakazi kaunti Isiolo kuachana na siasa duni.
Kwa majina naitwa Yahya. I was talking about challenge. Challenge imetupata hapa saa hizi kwa ground. Previous tulikuwa tunaambiwa mambo ya A, O, A, B, C, D. But now tumeona reality. There are some goons wamekuwa hapa on the present size hapa. I don't know. Wamekuja na kusema tu mbona mnaongea kuhusu, they don't understand tunaongea kitu gani. Sisi tulikuwa tunaongea kuhusu project na how the transparency, accountability, and kwa sababu hiyo ndio ile propaganda. Propaganda is the worst element. Propaganda.
Wametutangaza kwamba sisi ni mwizi.
Yes, propaganda. Propaganda is a short term plan. Unajua propaganda inaishaga. Utaongea leo, kesho kutwa, mwisho inaisha. Okay, secondly, nilikuwa naongea kuhusu His Excellency Abdi Ibrahim Guyo alituletea material. The same stupid guys wanakuambia sisi tulikuwa tuna haja na material na kazi yetu ilikuwa imesimama. Ni for
Mimi nikiwa mzaliwa wa Bulapesa, kitovu yangu iko hapa Bulapesa. Wazazi wetu wako hapa kwa hii kaburi. Waislamu wetu kwa jumla, hii ni kaburi ya umma, iko chini ya Jamia Mosque.
Nasikia? Sasa sisi kuja kwetu hapa hatukuja kusherekea ama hatukukuja kwa 5:30 vile goons sahii wamekuja wakaanza kutupiga hapa. Goons wamekuja pikipiki tano na Nissan moja ambayo ilikuwa empty, ilikuwa na dereva peke yake. Wakatunyeshea hapa, wakaanza kutuambia kwa nini tunamtaja Gavana Guyo.
Ako behind those goons, eh? Tuta deal with them. Tukaza na ground pamoja.
Sasa ile sadaka ikakuleta maneno maneno, ni sadaka yake maneno gani? Wewe hujatoa kitu, mbona unapiga kelele? Gavana ndo amejitolea sadaka yake hiyo ikuhusu, na hiyo sio siasa. Siasa 2027 ngojea.
Na ile kitu nashangaa na Isiolo wako na cheap, very cheap politics. Politics zingine ndogo ndogo ambaye is not matured at all. These guys, let's tushindane kwa maendeleo. Mambo ya siasa duni haina maana. Tushindane kimaendeleo.
Serikali kuu iangazie na iangalie shida ambayo inatukumba sisi. Ukijaribu kutaja gavana hivi, ndio hiyo kama sahii tunapigwa hapa. Hii press ilikatika kwa ajili ya goons kuja kutupiga hapa mkoa.
Kando na hayo, wameshabikia miradi ya maendeleo inayoendelezwa katika wadi ya Bulapesa.
Sisi tutasema kiongozi ambaye sisi hatuna mambo ya ujamii, sisi tunafata mahali tunapata maendeleo.
Wapende wasipende ndio kupe bila break.
Slum ambaye ilianza 1946 kutokea uhuru, tupate uhuru 1963. Devolution hii ndio mara yake ya tatu. Hatujawahi kupata maendeleo kama sasa vile tumepata kijana wetu ambaye ni mzaliwa hapa Isiolo, hajatoka outpost of Isiolo. Wale tunachaguaga leaders wale wanatoka outpost of Isiolo. Tumechagua kijana wa Isiolo ambaye amejali maslahi ya slum. Slum ametutoa kwa slum, ametutoa kwa ano, ametutoa kwa ano. Unasikia? Ametutoa ano.
Kwenda soko Mjinga mpaka kutoka Bulapesa soko ko chini ya makaa ile inakuja tunapata lami na barabara ya Bulapesa tunaendelea vizuri.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka eneo hili la Bula, langu jina ni Wajombi Kamachu.